Oh, ndondo ndondokela ndondo we. Mama ndondo we, ndondokela ndondo we. Oh, ndondo ndondokela ndondo. Mama ndondo we, ndondokela mama ndondo.
Wacha moli moli. Kijana,
Naam mwenye mkuu.
una vita kubwa sana katika maisha yako, na kama utafanya masiara, basi huenda ukapoteza uhai wako kwa vita uliokuwa nayo, unaokabiliana nayo na watu wenye husda.
Mwenye mkuu, naomba unisaidie ili niweze kuepukana na hili tatizo.
Mimi niko tayari kabisa kukusaidia, sawa,
Sawa.
lakini ninachotaka nikwambie, anayeyafanya haya yote ni mtu wako wa karibu.
Mwenye mkuu, hivi ni nani anayofanya mambo yote haya?
Acha kurukutanta mantetele. Nili hapa kabla hata sijapewa mkoba wangu, sawa. Ni mwiko mkubwa sana kumtajira mtu ambaye unamtibira mbaya wake, maana hujui ambacho kitachokuja kutokea pindi pale utakapomtajia aliyemfanyia matatizo. Unaelewa?
Sasa mwenye mkuu, unanisaidiaje kwa hilo?
Mimi kuna ndawa nitakupatira, unaelewa? Na hiyo ndawa nitakayokupatira, chochote utakachokutana nacho, basi huyo ndo naoenda akawa mbaya wako.
Ndio mwenye.
Hayo.
Ndondo ndo we, ndondokela mandondo. Mama ndondo we, ndondokela mama ndondo.
Hayo. Kamata hiyo ndawa kama nilivyokwambia, sawa? Yeyote utakayekutana naye huko, ukiona dalili za tofauti kabisa na siku zote mtu ambaye unamfahamu, basi huyo huenda ndio akawa mbaya wako. Umeelewa?
Sawa mwenye mkuu, nimekuelewa.
Umeelewa? Wacha, unaweza ukaenda.
Ndondo ndo we, ndondokela mama ndondo. Mama ndondo we, ndondokela ndondo we. Hey. Oh ndondo we, mama ndondokela ndondo we. Mama ndondo we, ndondokela ndondo. Aye ndondo, ndondokela ndondo. We mama ndondo we, ndondokela ndondo.
Wacha.
Kigoda hicho, Kigoda hicho, Kigoda.
Jaki, unatoka wapi eh?
Kuna sehemu nimetoka bibi.
Na hilo nyororo shingoni la nini? We mchungaji, we padri, we umeokoka mlokole, we askofu, we nani? Kwa hiyo umeokoka siku hizi mwenzetu.
Hapana bibi,
Sasa watu waliookoka nyumbani kwangu siwahitaji. Na hicho mkononi nini?
sio kitu bibi.
Wewe umekuja kunichunguza mimi hapa eh? Umekuja kunitafuta wewe, unataka kunijua undani wangu eh? Sasa sikiliza, undani wangu mimi utaujua, utanijua kama mimi nani. Usipende kunichunguza, usipende kunitafuta. Ile unalolitaka utalipata, Jaki, nakwambia. Nasema hicho ulichokuwa mkononi kitupe, tupa hicho ulichokuwa nacho mkononi. Shetani wewe, angalia ulivyofanya uchafu wako. Unafikiri mimi nilikuwa sijui? Mimi nilikuwa najua, na aliyokupa hicho namjua. Sasa rudi kamwambie bibi kakiona na nimekitupa. Wewe unataka kunizunguka mimi, utaniweza wewe? Wewe mimi uniwezi wewe.
Sasa kama unanitaka kunijua mimi undani wangu utanijua we kenge we. Kwenda huko. Nakwambia ondoka. Kamwambie huyo mbwa mwenzio aliyokupa hiyo mambo yenu ya kishenzi haya. Kenge we. Wewe mtoto mbona mshenzi mshenzi wewe?
Wachawi wabaya tena wabaya oh.
Unanifuatilia mimi katika anga zangu wewe?
Wachawi wabaya tena wabaya oh.
Akifai tena hiki nimeshakijua. Na huyo mshenzi mwenzio wewe atanitambua.
Lambalamba, ile kazi tuliyotumwa na mkuu sisi hatutoiweza. Yule binti amechukuliwa na mizimu Dunduru. Mnavyodhani sisi tutamweza?
Unaleta masiao na umama umama. Alafu anaheshimika kweli kweli na bibi yake, ana kipele kimekaa sehemu mbaya.
Mimi nakwambia tu kweli. Sisi tunaisha mtu lakini bwana kalefti bwana. Saa inaonekana kama demu. Unataka kukata bwana saa.
Hapana, nilikuwa najaribu kuwashauri tu, ila kama mnao tunaiweza basi ni vyema tungejaribu.
Aulize bibi yako swali au ni mengi.
Mwanangu, vipi? Umevaa? Ndo mwana ndani tu.
Kijana, unaleta nidhamu ya muda kwenye kazi. Sasa labda niwaambie tu.
Shoga yangu,
Niambie.
katika kijiji hichi kuna mambo siyaelewielewi, yaani mambo mengi yananitatiza sana. Mara leo kafa huyu, kesho kafa huyu, mimi sielewi kabisa. Vipi wewe unaelewa?
Shoga yangu mwenyewe mpo siyaelewi. Ile mambo hayatuhusu, tuachane nayo. Tutakuja kuponza shoga yangu na umezidi.
Ila kweli tuachane nayo.
Karibu kwetu Tunduru, mwana mbago Tunduru. Karibu kwetu Tunduru, kijijini kwetu Tunduru.
Haya, Ibra,
Naam kaka.
maisha hayapo hivyo kama unavyofikiria wewe, na kila siku kama utakuwa katika dimbwi la mawazo, hautakuja kufanya kitu chochote chenye maendeleo, na hautakiwi kuwa na siri katika moyo wako. Lazima ushirikishe watu ili upate msaada.
Ni kweli kaka unachokizungumza, ila kuna kitu nataka nikwambie.
Wacha kurukutanta mantetele, najua kinachokusumbua hakuna kingine zaidi ya mapenzi. Ila ninachotaka nikwambie, huyo mwanamke ambaye unayemwazia katika akili yako hakufai hata kidogo. Tafuta mwanamke mwingine, lakini sio huyo.
Wapenda nao wanagombana, wale wanaopendana, wale wanaopendana. Kigoda hicho uchawi, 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 yani ndio ishakuwa noma. Wana kigoda unaleta ushenzi.
Wanangu, mimi kuna demu nampenda kinoma. Unajua nampenda? Yaani nampenda kinoma ni wanangu.
Oh, mbwe vipi? Watu rushia. Nishakwambia mara ngapi kutuletea stori zetu za mapenzi, kutuletea stori za mapenzi maskani. Hawezi bangi zinakuchanganya. Nishakuelekeza kabisa masuala ya mapenzi sasa tutaki. Leta madili ya hela tu. Oa, wewe kwanza muelekeze mdogo wako. Vipi huyu? Bwana chukulia hii. Mdogo wetu vipi? Mbona chukulia chikeni kwanza.
Wasikiliza dogo janja, usituletee mapepe hapa mwanangu. Si hatuandafii mambo unayotufanyia ujue mdogo wetu. Juzi kati tumeleta mada hapo ya kichawi, mwisho wa siku tumetiririshwa hapa na ule biki kongwe. Hizo mada si hatuandafii mwanangu. Kwani usiweke mada za hela mwanangu? Wewe mada za mapenzi, mapenzi yanakusaidia nini mwanangu?
Mapenzi yanakusaidia nini mwanangu? Wala nadhani sisi tukipotea sasa hivi hapa hizi sigara atavuta nani? Bangi atavuta nani?
Demu mwenyewe si ndio yule pale mwanangu. Grace.
Ona watu wanagombana skani kukimbizana, uchawi shakuwa noma Kigoda. Wapenda nao wanagombana wale
Nilipokuwa nimetili pale, nimetoka kukuongelea sio muda. Yaani sio muda nimetoka kukuongelea. Yaani Grace, yaani unatiririka kwenye moyo wangu kinoma. Yaani mimi nakupenda.
Kazi kukaa maskani bila sababu ya msingi, kutongoza tongoza wanawake na kuwachanganya changanya.
Hapa ni mfumo ule ule. Hiyo imebadilika kidogo tugusa pia tuwachanganye.
Huu ni muda sahihi wa kujua mwanangu ambaye ni baba yake.
Ligoge, umepatwa na nini? Kwanza tulikubaliana kabisa kumbe hii siri itakaa mpaka mwisho.
Wewe unafikiri nilipatwa na nini? Mimi ni binadamu, nimekaa chini nimechanganua, nimebabu kwa undani zaidi, nimeona kwamba kitu ninachokifanya ni makosa makubwa sana kwamba mtoto wangu kutonijua kwamba mimi ni baba yake, na ndio maana nimekufuata hapa nikwambie, naomba umwambie yule mtoto kwamba mimi ni baba yake.
Nisikilize kwa makini tena, masikio yako naomba uyazibue, ye nisikie mimi vizuri. Hivi wewe ni nini kimekupata lakini eh?
Yaani mimi sikutegemea kabisa Zara kama wewe una mpango wa kunizumu ule mtoto. Naona kabisa kwamba yaani jambo lipo wazi kabisa kwamba wewe mpango wako ni kudhulumu ule mtoto. Kumbuka tu uliniambia hili jambo liwe siri, lakini ukumaanisha kwamba siri tumwekee ule mtoto kwa asinijue mimi baba yake. Siri ilikuwa kwenye misuti.
Ligoge, njoo taratibu, njoo taratibu kabisa, utakavyokuja nitakavyokupokea. Hivi umefikiria nini kuja kuniambia maneno hayo yote? Naomba usiniharibie familia yangu. Tunaishi kwa amani mimi na mume wangu eh? Naomba kabisa usije karibu familia yangu. Kama una njama zako niambie nizijue. Yule mtoto bado hajafikia muda wa kuambia ukweli. Mwache kwanza mwanangu akue.
Yaani mtoto atakojua mtambulishe mimi, yaani mimi labda anitambulisha ni kwa nimezeeka, ajue mimi babu yake au ajue mimi ni nani.
Hivi wewe una mbegu moja tu eh? Kwa unataka kuniambia una mbegu moja tu? Si ukatafuta mwanamke mwingine kuzaa naye mpaka umng'ang'anie yule mtoto? Ashakuwa na mama, ashakuwa na baba, unataka nini kingine? Nikwambie tu mapema, mtoto humpati, mtoto ni wa Toni na tabaki kuwa ni mtoto wa Toni.
Ah, wapi? Nisikilize. Nyamisuti yule hawezi kuwa mwanawe. Yule ni mtoto wangu bila kupepesa macho. Kumbuka maneno yako mara mwisho uliniambia Zara. Kumbuka ufundi wangu wote nikaumaliza kwa ajili ya kumtengeneza yule mtoto. Leo mtoto yupo vile, mtoto ana afya, mtoto yupo vizuri, mtoto hana maradhi yoyote. Nashukuru tu mwanangu hadi anapoelekea sasa hivi yule. Kila nafikiri kliniki zako zote ulizohudhuria, vipimo mambo yake yanaenda vizuri. Ndio kama mimi nilivyokuwa baba yake. Maradhi ajabu ajabu mwanangu hana.
Yule mtoto ni damu yangu mimi na Toni.
Sasa basi nikwambie kitu tu. Tena kinachokuambia ukae kwa kutulia. Na maanisha ili ujue hili jambo sio siri tena. Hata Jadu nimemwambia kila kitu. Hakuna hata kimoja asichokifahamu Jadu.
Wewe
Nimemchana. Kwa hiyo sasa yule mtoto naomba umwambie kwa mdomo wako kwamba ni baba yake. Na endapo usipomwambia, basi kwa mdomo wangu nitatamka kumwambia kwamba ni baba yake na sio Nyamisuti. Kaa na hiyo.
wapenda nao wanagombana wale wanaopendana wale wanaopendana Kigoda hicho. Karibu kwetu Tunduru, mwana mbago Tunduru. Karibu kwetu Tunduru, kijijini kwetu Tunduru.
Ibra,
Naam kaka.
sasa nimeanza kutambua hisia zako. Umekuja na huyu binti, sina budi kuwasaidia.
Sawa kaka.
Babu, Kwani lengo lao haswa ni nini?
Wacha kurukutanta mantetele. Lengo lao hasa ni kuwateketeza mabinti wote wa hichi kijiji.
Kigoda hicho,